Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tumo katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa baraka, mwezi wa maghfira na mwezi wa kuachwa huru na moto. Maudhui ambayo ningependa kuihudhurisha siku ya leo inahusiana na umuhimu na nafasi ya swala kwetu sisi Waislamu. Na nimeamua nizungumzie maudhui hii kwa sababu alhamdulillah, inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan tunashuhudia misikiti yetu kushamiri na kujaa kwa ndugu zetu waumini na kutekeleza ibada ya swala tano na swala za sunna. Lakini kila Ramadhani inavyosonga mbele ndivyo idadi ya Waislamu nayo inapungua katika jamaa. Na hii indalla ala shay'in, kama itafahamisha kitu basi inafahamisha udhaifu mkubwa ambao tunao katika imani zetu. Ndugu zangu Waislamu, neema zote ambazo sisi tunazo zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya Uislamu, neema ya uhai, neema ya akili, neema ya watoto, neema ya riziki. Taja neema yoyote ulionayo utaikuta inatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtasimama mtakaa muweze kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu zilizomo kwenu, hamuwezi kuzidhibiti. Hamuwezi kuzidhibiti. Inna Allaha la ghafurun rahim, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Ndugu zangu, tunazo neema nyingi ambazo kila ukizikumbuka itakuijia katika nafsi yako kutafuta njia ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitamshukuruje Mwenyezi Mungu kwa hizi neema ambazo amenineemesha? Mfano, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, je, hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu amewasakhirishia, amewafanyia urahisi na wepesi vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina, na akawapakazia, akawasambazia neema zake zinazoonekana na zile ambazo hazionekani. Allah anatukumbusha neema ambazo ametuneemesha. Katika kufasiri sura hii, Imamu al-Baghawi katika tafsiri yake anasema, an-ni'matu dhahira, neema zinazoonekana, huwa al-Islamu wal-Quran, ni sisi kuwa Waislamu na ametuletea mwongozo ambao ni Quran. Hii ni neema ambayo inaonekana. Wangapi ambao wana akili kutushinda sisi, wana uwezo, wana mali kutushinda sisi, lakini Allah hajawapa hidayah. Leo mtu anaabudu ng'ombe, lakini ni profesa, ni mvumbuzi, IQ yake iko juu sana na akili sana, lakini pamoja na kupewa vyote hivyo Allah hajampa hidayah. Bado anaabudu ng'ombe, anaabudu masanamu au haabudu kabisa Mwenyezi Mungu.
Mimi na wewe tumepewa neema ya Uislamu. Hii ni neema dhahira, neema inaonekana kwamba mimi na wewe ni Waislamu na Qur'an ambaye inatuongoza. Wal batina, na neema isiyoonekana, ma satara Allahu alayka min adh-dhunub, ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyastiri, madhambi ambayo unayafanya kisirisiri, Mwenyezi Mungu anayafahamu, lakini ameamua kukustiri, kutokufedhehesha. Na kila mmoja miongoni mwetu hapa ana madhambi lukuki ameyafanya. Tunatofautiana katika daraja tu ya madhambi, lakini kila mmoja amefanya madhambi. Hakuna mtu anapenda madhambi yake leo yadhihirike. Chukulia tu ala sabili almithal, walillahi almathalu al'a. Kuna mtu anajua siri zako zote zote na machafu yako yote anayafahamu. Akitokezea tu unabadilika, kwa sababu unajua huyu bwana ananijua ndani nje. Hata utakapozungumza utakuwa hujiamini, utakapozungumza naye utazungumza kwa tahadhari, kwa heshima, utajipendekeza zaidi kwake. Kwa sababu gani? Kuna kitu amekushikia, anajua madhaifu yako. Tunawadanganye wengine, lakini sio mimi. Huo ni mfano wa kibinadamu. Sasa sisi hapa wote tuliomo humu ndani, Allah anajua ndani nje, anajua madhambi yetu, makosa yetu tuliyoyafanya na tunanuia kuyafanya yapi. Kwa kuelewa hivyo, ni lazima Muislamu ahudhurishe kwamba anatakiwa akisikia jina la Mwenyezi Mungu linatajwa, basi moyo wake uingie hofu kwamba huyu anayetajwa ndio yule ambaye amenistiri, amenipa neema ya stara. Ndugu zangu Waislamu, kazi kubwa ya Iblis, kazi kubwa sana ya sheitani, ajenda yake namba moja ni kukusahaulisha neema ulizonazo. Siku zote anatakukumbusha mambo ambayo huna, yale ambayo umepewa, Iblisi anakusahaulisha kwamba huna. Hiyo ndio kazi ya Iblisi. Na kukusahaulisha lengo lake ni moja tu, usiweze kutambua neema za Mwenyezi Mungu ili usijisumbue kumshukuru, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu hajakuneemesha chochote, wewe maisha yako ni ya shida tu. Mimi ni maskini, mimi sijui na hivi, maisha yangu ni magumu, hali ya hewa mbaya, watoto wangu wamekuwa hivi, sijui kitu. Unasahau neema zote ambazo Allah amekupa. Hata siku moja hutokumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unashtakia maisha yako kila siku. Na hiyo ndo kazi ya Ibilisi, kukuingizia huzuni na kukuonyesha ubaya katika maisha yako. Ibilisi alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, qala fabima aghwaytani. Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ya mimi kutolewa katika rehma yako, la aqudanna lahum sirataka almustaqima, nitakaa kwa hawa waja wako hawa, nitakaa katika njia yako iliyonyooka ili niwapotoshe. Thumma laatiyannahum, kisha nitawaijia, min baini aidihim, nitakuwa niko mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aimanihim wa shamailihim, nitakaa kuliani kwao na kushotoni kwao. Lengo la kufanya yote hayo mambo takriban matano ametoa Iblisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iweje ewe Iblisi, yani unataka kufikia lengo gani? Hili lengo ndio hili ambalo tunalizungumzia leo. Wala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta hawa waja wako wengi wao wenye kukushukuru. Kwa nini? Kwa sababu mtawakalia mbele, nyuma, kulia, kushoto, ili niwasahaulishe kwamba wewe unafaa kushukuriwa, ili nisiwaonyeshe neema zako juu yao, waone tu ni madhila, shida, wasikumbuke kukushukuru. Ndio lengo la Iblisi. Wala tajidu aktharahum shakirin, utawakuta wengi wao si wenye kukumbuka kukushukuru. Na Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo katika aya mukhif, aya inayotisha. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni waja wangu wachache sana wanaokumbuka kunishukuru mimi Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hawa wachache tuombe mimi na wewe ndugu yangu Muislam tuwe miongoni mwa hao wachache. Ina maana kuna wengi hawajui kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe tupo wapi katika wanaomshukuru na ambao hawamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kipimo chake ni rahisi sana. Ibadati shukr, ibada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tatajalla fi salawati alkhams, inaonekana dhahir katika swala tano. Kama wewe upo katika waja wachache wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, wewe ni katika wale wanaosimamisha swala tano kwa wakati, jamaa fil masjid. Kama wewe katika wengi wasiomshukuru Mwenyezi Mungu, husimamishi swala tano. Vyovyote utakavyofanya ibada tofauti nyingine, lakini kwa sababu huswali swala tano utakuwa hujoweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake ametuletea ibada ya swala tano ambayo ndio ibada yenye malipo mengi kuliko ibada yoyote nyingine, ili tuweze kumshukuru kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Kutamka shahada ni ibada na ni nguzo katika Uislamu, lakini mtu anaitamka mara moja tu, kishatamka ashakuwa Muislamu. Hahitaji kutamka tena awe Muislamu kila siku, la, mara moja tu katika umri wako wote. Funga ya mwezi wa Ramadhani siku 30 kwa mwaka mzima, mwezi mmoja katika miezi 12 tunafunga. Zaka tunatoa mara moja kwa mwaka. Haj mtu anakwenda mara moja kwa umri wote, aende mara moja tu. Lakini swala mara tano kwa siku, anasoma Fatiha mara 17, anafanya sijida kila siku mara 17. Kwa hiyo ndio nguzo ya Kiislamu pekee ambayo Muislamu anaitekeleza kwa wingi kila siku, na imewekwa makusudi kwa sababu awe anajua jinsi gani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na imwepushe na vitimbi vya shetani vya kumfanya amsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ndio ibada ambayo imekusanya nguzo zote tatu za shukrani. Shukrani na nguzo tatu: shukrani ya moyo, ndani ya moyo wako, lakini shukrani ya ulimi na shukrani ya vitendo. Ndio wanachuoni wanatuambia, nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, hizi ni nguzo tatu za kumshukuru. Unamshukuru ndani ya moyo wako kwa neema alizokuneemesha, unamshukuru kwa ulimi wako, alhamdulillahi rabbil alamin, unamshukuru kwa vitendo, na kitendo kilichozungumziwa kwamba unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni swala ambayo unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, unaanza kwa alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, unakwenda kusujudu subhana rabbiyal a'la, unamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeko juu. Hii ndio njia ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kivitendo. Bi Aisha radhiallahu anha, mama yetu Aisha, anasema kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadama, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku kuswali mpaka miguu yake inavimba kwa kusimama muda mrefu. Faqultu, nikamwambia, ya Rasulullah, lima tasnaa hadha, kwa nini unafanya hivi? Yani unajitesa, unasimama mpaka miguu inavimba. Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yanayokuja. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala uhibbu an akuna abdan shakuran, hivi mimi sipendi kuwa ni mja katika waja wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba njia bora ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuswali swala tano na visimamo vya usiku. Hii ndio njia bora, inaonyesha kwamba mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na ninataka niwe miongoni mwa wale wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema utakuta miongoni mwa waja wangu wenye kushukuru ni wachache. Sisi anayeswali anatamani afikie daraja hiyo katika wale wachache ambao wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ndiyo connection pekee baina yako wewe mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumthibitishia Mwenyezi Mungu kila unaposimama, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe sio mfuasi wa Iblisi, wewe ni mfuasi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unaposimama unatoa hiyo ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala, ndugu zangu Waislamu, ndio dalili kubwa ya kuonyesha kuwa unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyovyote utakavyodai mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama huswali, hayo mapenzi ni ya uongo, hayana ukweli wote ndani yake. Ibada pekee inayothibitisha mapenzi yako wewe kwamba unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuswali swala tano kwa siku msikitini kama mwanamume, na mwanamke kuswali swala tano popote pale ambapo Allah anamkunjulia. Mwenyezi Mungu anasema, wa minan nasi, miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andadan, yupo ambaye anajichukulia kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwamba ni miungu wengine. Yuhibbunahum, wanawapenda hao miungu wengine, kahubillah, kama wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, lakini wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wanampenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko yeyote yule. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ampende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko chochote, kuliko yoyote, kuliko lolote. Na jambo lolote linalokuzuia na swala inamaanisha kwamba hilo jambo unalipenda zaidi kuliko kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote, liwe ni mpira, liwe ni kazi, liwe ni biashara. Maana watu wana udhuru nyingi sana. Ah, bwana niko ofisini bwana, siwezi kwenda kuswali. Ah, bwana bosi wangu ananizuia bwana. Ah, hii sehemu yangu niliopo bwana hairuhusu. Yaani hizo dharura, uelewe kabisa kwamba umechagua kwamba unaipenda ile shughuli na ile kazi kuliko unavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dharura kwa Muislamu mwanamme kuacha kuswali. Hakuna dharura isipokuwa labda amesafiri, anapunguza swala, hizo zinafahamika katika masala ya kifiqhi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna watu ambao wanasema tunakosa nafasi ya kuswali, maswali mengi yanatuijia, bosi haruhusu, unajua tunafanya hivi, je, tunaweza kukusanya swala? Hakuna hukumu katika Uislamu. Wewe unatakiwa uswali tu shekhi. Kama kazi inakuzuia kuswali, basi riziki ya Mwenyezi Mungu ni wasi, tafuta sehemu nyingine, fanya kazi nyingine, lakini swala huwezi kuiacha. Swala ndiyo ngome pekee inayokulinda dhidi ya Ibilisi. Katika hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min thalathatin fi qaryatin, hawawi watu watatu wanaishi katika kijiji kimoja, wala badwin, au wanakaa jangwani, la tuqamu fihim sala, lakini hawasimamishi swala ya jamaa kuswali, illa qad istahwadha alaihim shaitan, isipokuwa watu hawa watakuwa wamekuwa controlled, wameshadhibitiwa na shaitani. Kwa hiyo kuacha kusimamisha swala, kuacha kuswali, maana yake umekuwa controlled na shetani. Na ndio maana unaacha kuswali taratibu, anakuvuta kwenye eneo jingine, anakuvuta kwenye eneo jingine. Kwa sababu gani? Umeacha kushikamana na ile nguzo muhimu ambayo inakufanya uwe mbali na shetani. Lakini nyumba yoyote katika nyumba zetu ambayo swala haisimamishwi ndani, nyumba hiyo imetawaliwa na shetani. Na masuhulia yanakuja kwa baba mwenye nyumba, yeye kiongozi. Watu hawaamshi watoto wao kuswali alfajiri, hawawahimizi watoto wao kuswali, hawawahimizi wake zao kuswali. Yeye mashaallah swala tano msikitini, Masjidi Taiba akosekani, safu ya kwanza. Na alfajiri anaamka, lakini anaamka na nyata, hataki watu waamke nyumbani. Hata mlango anapofungua taratibu, sitaki kuwasumbua watu. Subhanallah. Nyumba yako iko controlled na shetani, na utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi katika nyumba ni lazima alfajiri aamshe familia yake wote. Kama kuna vijana wa kiume msikitini, twende pamoja. Kina mama swalini ndani kama hakuna udhuru wa kisheria. Huo ndo msimamo wa Muislamu, ili nyumba yake isiwe control na nini? Na shetani. Hili ni jukumu la wazazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, waamrishe familia yako kuswali na uwe na subira katika kuamrisha huko, kwa sababu ni kugumu sana. Au ataingilia huku, atatokea huku, atatoa udhuru. Simamia katika kuamrisha kuswali. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, si hatutaki kutoka kwako riziki, sisi ndio tunakupa riziki. Wala aqibatu liltaqwa, na mwisho ni kwa ajili ya cha Mungu. Ndugu zangu, swala ndio dalili ya Uislamu wako. Swala tano ndio dalili kwamba wewe ni Muislamu. Vyovyote utakavyojiita Muhammad, Abdurrahman, Aisha, Fatima, sijui nani, vyovyote utakavyokuwa na haia yako na kanzu na koti na bargashia na ndefu ndefu na nini, kama huswali huna tofauti na asokuwa Muislamu. Haia hizi na majina ni vitu vinavyotutambulisha tu sisi, lakini ukweli Uislamu wa mtu upo katika swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Buraida, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, tofauti iliyopo baina yetu sisi na baina wasokuwa Waislamu, as-sala, ni mtu kusimamisha swala. Faman tarakaha faqad kafara, atakayeacha kuswali kwa makusudi amekufuru. Mtu akikufuru maana yake sio Muislamu tena, hafanyiwi zile haki zote anazofanyiwa Muislamu, ikiwemo kuswaliwa, kuzikwa Kiislamu, kuzikwa katika makaburi ya Kiislamu, kuoa binti wa Kiislamu. Kwa sababu gani? Ameacha kuswali kwa makusudi, anaingia moja kwa moja katika ukafiri. Na hiyo ndio madhhabi ya jumhur, yani maimamu wote wakubwa watatu takriban wa Ahlus-Sunna wal Jamaa wanazungumzia mtu asiyoswali ni kafir, kutokana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini swala vile vile inabainisha baina ya Waislamu na wanafiki na wale ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nisa, innal munafiqin, hakika wanafiq, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanajifanya kwamba wanamcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewawekea mtego.
Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama hawa wanafiki kuswali wanasimama kwa uvivu. Kwa nini? Yurauna nnas, wanaonyesha watu kwamba hata mimi naswali bana, mimi Muislamu vile vile. Wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, na hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa nadra sana, kwa uchache sana. Maulama walipotafsiri hii aya wakasema katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna ushahidi uliokuwa unaonyesha kwamba kuna Muislamu aliyetamka shahada alikuwa haswali. Hakuna. Hata wale ambao ni wanafiki walitamka shahada, lakini walitamka kwa uongo, walikuwa wanaswali swala tano msikitini. Tofauti yao na Waislamu ilikuwa nini? Wakisimama kuswali wanasimama kwa uvivu, yani wanajivuta, hawasimami kwa raha, wanaona kama hii ni adhabu, itamalizika sala saa ngapi? Ndio tofauti yao. Sasa we ambao uswali kabisa, yani utakuwa katika daraja gani ikiwa mnafiki ambaye ndio kiumbe muovu kabisa anaswali, lakini anaswali kwa uvivu? Wewe ambaye uswali kabisa, sasa hivi Ramadhani ya 15 umeshakata msikitini, au umeweka katika nia yako Ramadhani itaisha lini bwana, mambo ya swala tano tano siwezi, nataka niachane nayo. Kama fikra zako ni hizo, ndugu yangu Muislamu, badilisha mawazo, kwa sababu funga yako yote uliyofunga katika siku 30 itakuwa habaan manthura, haina uzito wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Unamwabudu Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, unamshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini siku zingine unaona kama Mwenyezi Mungu hafai kushukuriwa. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Maun, fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Subhanallah, hata wenye kuswali wamepewa tahadhari na Mwenyezi Mungu. Je, asiyoswali kwa nini wamepewa onyo? Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao wanapuuzia kwenye swala zao, sio wanaacha kuswali, wanapuuzia kwenye swala zao. Adhuhuri anaiswali saa karibu na alasiri, alasiri mpaka inakaribia magharibi, anaunganisha saa nyingine adhuhuri na alasiri na magharibi zote anaswali qadha, ndio wanaonywa, lakini anaswali. Sasa yule ambaye haswali kabisa, Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema almunafiqun yurauna an-nas bi salatihim, wanafiki ni wale ambao wanaonyesha watu kwa swala zao. Idha hadaru, wanapokuwa wapo, wayatrukunaha idha ghabu, na wanaacha kuswali watu wanapokuwa hawapo. Hamna tofauti na mtu ambaye anajilazimisha sana kuswali mwezi wa Ramadhani kwa nia kwamba ataacha Ramadhani ikimalizika. Hana tofauti na maelezo ya Ibn Abbas kwamba Waislamu mwezi wa Ramadhani wengi msikitini, na mimi nitaswali nionekane na mimi Muislamu, nisionekane na mimi asi, lakini Ramadhani ikisha na narudi kwenye mambo yangu, naacha kabisa na masuala ya swala. Ajielewe kabisa anaingia katika karipio hili. Kwa hiyo inabidi kujihadhari hapa wale ambao wanaswali kwa msimu. Ndugu yangu Muislamu, swala ndio sehemu pekee unaongea direct na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndio fursa ya kufutiwa madhambi yako unaposimamisha swala zako kwa wakati na jamaa msikitini. Lakini vile vile ni ibada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuonyesha jinsi gani ambavyo unamshukuru kwa neema mbalimbali ambazo amekuneemesha katika zile adhkari ambazo unazitaja unazisema ndani ya swala. Zote ni adhiya, ni dua na adhkar ambazo zinakufanya wewe uwe karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sheitani kwa sababu ya kujua umuhimu wa ibada hii, kwa sababu ndio shukurani ambayo mtu anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatoa juhudi zake kubwa kuhakikisha kwamba anamfanya Muislamu asiswali, anamtafutia sababu na nyudhuru nyingi asimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wala asije kumshukuru. Na ndio maana katika hadithi ya Muadh ibn Jabal anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alinishika mkono wangu akaniambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, hakika naapa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda. Wallahi inni la uhibbuka, akamwambia mara tatu, ewe Muadh, mimi nakupenda. Faqal, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usika, na kuhusia ewe Muadh, la tad'anna fi duburi kulli sala, usiache kila baada ya kumaliza kuswali, antaqul, useme dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie kukutaja, wa shukrik, nisaidie kukushukuru, wa husni ibadatik, na nisaidie kuwa ni mwenye kufanya vizuri kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu. Dua hii ndugu zangu, Muadh anasema hakuiacha baada ya hapo mpaka Allah alivyomchukua. Na dua hii ndio ambayo unakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba dhidi ya vitimbi vya Iblisi. Vitimbi viko vingi sana, na ushahidi tunao wote, tunafahamu. Wewe ukiwa ni mfanyabiashara, ukiwa dukani kwako, Unakaa kuanzia asubuhi hamna wateja, Sheikh. Ikiadhiniwa tu foleni, wamekuja watatu, wanne, watano, wanataka huyu, anataka hichi, anataka hichi, shetani kashawaelekeza. Msiende kule, nendeni pale. Inakuja simu ndefu, anakuja mtu ambaye labda unamheshimu, yani vyote hivyo ni kwamba usiende kutekeleza ibada ya swala. Lakini ukiwa ukimaliza swala ukawa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma a'inni ala dhikrik, Mwenyezi Mungu nisaidie kukutaja, wa shukrik, na kukushukuru, wa husni ibadatik, na kukuabudu, unapata maun, msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kukusaidia katika ibada zako na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.